Ni NBC Premier League tena katika runinga yako. NBC Premier League, mchezo hewani ni Kagera Sugar akiwa nyumbani katika dimba la Kaitaba. JKT wao wakiendelea kujitafuta, kwa maana wao ndo ambao wameshinda michezo michache kuliko Kagera ambaye ameshinda michezo mitano, tofauti ya mchezo mmoja tu pekee. Kila ambacho kinakwenda kuonekana live kabisa kupitia Azam Sports. Wakiangalia katika michezo ambayo amepoteza JKT, Ramadhan Chalamanda anaendelea kuanza katika kikosi hiki kiasi wale mchezo kabla huu ambao walikutana na Geita na kikosi cha JKT Tanzania. Langoni Yakubu Suleiman, kile katika eneo la ulinzi Martin Kigi, mchezo wake wa mwisho kushinda. Na asalamu alaikum na karibu sana katika dimba la ama uwanja nyumbani wa Kagera. Hapa ni Kaitaba, Kagera Sugar akiwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania ambao wamepanda daraja msimu huu. Kumbukwe kumbukumbu yao mbaya, walishuka. Weka pembeni kule, sasa safari nyingine kwenda kufanikiwa kupita pembeni kule, weka cross ndani kule kwenda kuondosha mpira na Stefano Dua. Wana umiliki tena JKT kwenda kumimina cross nyingine kule kule ndani, weka kichwa kule, lakini bado anakaa vyema Abraham Seseme kwenda kucheza na Ali Fudu. Ni mlinda mlango sasa, anatoa boko mlinda mlango, nafasi kwa Kagera Sugar. Mbaraka Hamza, pasi ngumu kumtafuta Mbaraka Yusuf ambaye ameamua kucheza na Edson Katanga. Weka chini mali sasa imefika Martin Kigi, mimina cross ndani, nafasi kule, kamba. Ilihitaji dakika 22 tu JKT Tanzania waweze kupata bao la uongozi, bao la kikatili kweli kweli, bao la kiufundi mno. Mpira mzuri kwake Martin Kigi, ameenda kucheza ndani ya boksi na ukajaa katika kamba, unarejesha furaha na matumaini katika kikosi chao na imeweza kufanikiwa kwenda kupenyeza pasi kwake Mbaraka Hamza, mimina ndani cross kule, nafasi Baraka Yusufu, lakini kichwa chake kinashindwa kuwa na target. Inaguswa pembeni kwa kwake Charles Hilo Luhende aliiweka, lakini diving header ya kwake Mbaraka Yusuf imeshindwa kuwa na target. Anafanikishwa kumiliki na kuweka katika himaya yake tena Abdallah Seseme kwenda kubabatiza mpira ule ambao unakwenda nje na hey, tuta. Mwamuzi hajataka kupepesa macho, anaweka kati David Charles Luhende na akamwekea Abdallah Seseme ambaye alienda kubabatiza katika mikono Martin Kigi. Baraka Hamza kambani. Hiki ndo kitu ambacho anakijua Mbaraka Hamza. Yeye anachojua ni kucheka na kamba na hana ajizi katika eneo kama hilo. Inakuwa ni superb, kazi nzuri na kumtikisa kichuya, akaiacha pasi kwake Abraham Seseme ambaye hakuona woga kwenda kubabatiza mpira ambao unakwenda kuwapa faida mkwaju penalty. Na Mubaraka Hamza anachokifanya ni kwenda kupasi mpira kambani. Aliruka akaruka tena Yakubu Selemani. Kipenga cha Esther Adabet, mwamuzi wa mchezo huu, kinakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tena katika uwanja wa Kaitaba hapa Kagera ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara NBC Premier League. Kipindi cha pili hiki ambacho kinaanza kuanza. Ufudu analazimisha kupita katikati, lakini anaambiwa utapita, lakini hauondoki zako, utaishia hapa hapa. Kadi ya manjano inatoka kwa mwamuzi, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Yanga pamoja na Mwadui, kwenda kumimina mpira ndani kule, kwenda kupaka mafuta mlinda mlango. Hey, ilikuwa ni hatari. Weka kona ndani kule sasa, nafasi kule, nafasi nyingine kwenda kuondosha mpira, bado mlinda mlango kwenda kupambana na ulimponyoka mpira. Alikuwa nafasi ya wazi ambayo wameipata Kagera Sugar, na vulumai ikitokea pale katika eneo la box ama penalty area touchline, wanakuwa ni watu wengine. Hii ni kona ambao walipiga Luhende.
Wa JKT kwenda kucheza kichwa kule, wakilalama kwamba mpira ulichezwa kwa mkono, lakini mwamuzi yeye akitafsiri kwamba ipigwe kona nyingine kuelekea katika lango la Kagera Sugar. Weka kona ndani, Seseme. Kipenga cha mwamuzi Esther Adobet kinamaliza dakika 90 za mchezo. Dakika 90 zimekamilika, Kagera Sugar 1, JKT Tanzania 1. Mimi ni Sefu Bongi, hadi sasa sina ziada. Bye bye.